Kubarikiwa tena siku ya leo. Ninamwamini Yesu kwamba hawi na umbali, anaweza akakufikia hapo ulipo, ikiwa tu utakuwa umetuni katika station ya mbinguni, kwamba kile kinachofanyika au sauti unaoisikia ikawe ya baraka kwenye maisha yako. Na kama uko na changamoto ya kiafya kokote uliko ama popote ulipo, una changamoto ya kiuchumi, una changamoto yoyote kwenye mwili wako, unaweza ukaconnect yourself. We can say distance it is not a barrier. We are welcome all here in Tanzania. Na imekuwa ni baraka tena, ni siku ambayo Yesu atafanya miraculous na tutaona wema wake. Nichukue nafasi hii ya pekee na ya upendeleo kabisa kukukaribisha msikilizaji na mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia ibada zetu. Yesu yuko pamoja nasi mahali hapa kwenye hii kusanyiko na atakwenda kufanya maajabu. Sema amina uliyeko hapa. Amina nyingine kwa Bwana, ongeza amina nyingine kwa Yesu. Sikulazimishi, maana kile unalolifanya ni kwa ajili yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu msikilizaji na mtazamaji unaendelea, Yesu anaweza akakuhudumia hapo ulipo na anaweza akawa solver of your problems, na imani ndio inayohitajika wala si kingine, kwa sababu kwa imani utaweza kuona Yesu ana minister maisha yako hapo hapo ulipo. Hata kama ulikuwa huwezi, utawezeshwa kwa sababu utakuwa umetune mahali sahihi na Yesu atakwenda kusurprise maisha yako. Uliyeko hapa na wewe pia na akili zako timamu, wanasemaga hivyo kwamba na akili zangu timamu. Naamini hata wewe uko hapa na akili zako timamu, hujaziacha nyumbani. Na kama hujaziacha nyumbani, akili zako umekuja nazo, mpe Yesu makofi. Nione mtu mmoja ambaye hana akili timamu. Ah, kumbe ni wengi. Haleluya! Nione mtu mmoja ambaye ana akili timamu hapa. Ah, kumbe bado mpo. Tunakushukuru Yesu kwa sababu katikati yetu kuna watu hawana akili timamu. Hii nao tunakushukuru sana ili matendo yako yadhihirike. Haleluya! Maana kusanyiko likiwa wote mna akili timamu, Yesu atakosa wa kuhudumia. Amen. Haleluya. Haya, wenye akili timamu mpe Yesu makofi na vigelegele. Wenye akili mpe Yesu makofi ya nguvu. Wakati watu wakitutazama wako Amerika au South Africa, na imekuwa ni baraka sana leo, na naona kuna watu wamezaliwa kwa maji, na hiyo inawapatia tiketi ya kuweza kufanya nini? Kuona ufalme. Yesu akasema mtu asipozaliwa kwa maji hawezi kuona.